To my channel. And also press this bell icon.
Singano.
Nataka tu kidogo dakika moja la Feisal Salum.
Feisal ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye kiwango bora sana kwenye nchi yetu, lakini mchezaji ambaye anaweza akacheza kila timu kwenye nchi yetu, lakini pia kwenye bara la Afrika. Feisal kutakiwa na Simba ni inastahiki. Yes. Kariba ya Simba, ukubwa wa Simba na namna standard ambayo Simba ameitengeneza kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema Feisal anacheza Simba msimu ujao kuliko kusema ni rahisi sana Feisal anacheza timu nyingine msimu ujao. Kwa hiyo
Naomba urudie kwamba
Ah, kia Mungu.
ni rahisi.
Singano, nikushukuru. Ngoja amalize Uchebe tutazungumza.
Ni rahisi.
Mimi binafsi nimesema ni rahisi sana Feisal kucheza Simba msimu ujao, na sio rahisi sana Feisal kucheza timu nyingine isipokuwa Simba msimu ujao.
Maana yake deal done Feisal na Simba.
Wewe unasema, ila mimi nazungumzia kirahisi, ila muda na saa utakapokuwa umefika, utakapokuwa umetamatika, basi maneno ya Uchebe yatafahamika, lakini pia na mtazamo wangu pia utafahamika nani alikuwa yuko right.
Naomba nikuulize Dosa. Dosa.
Nashukuru sana.
Dosa. Dosa. Kwenye umiliki wa huyu mchezaji Feisal Salum, kati ya Azam na Simba, unaona yupi ni rahisi?
Yupi? Kati ya Azam
Na Simba.
Simba ndiyo timu pekee kwenye nchi yetu hii kuwa na mtu mwenye hela kuliko mtu mwingine yoyote.
Simba.
Kwa hiyo wakiamua kufanya wanafanya, wakiamua kutaka watafanya.
Simba. Simba.
Kwa hiyo tusubiri tu muda ufike.
Nakuuliza Simba.
Yes.
Simba.
Simba ina Mo Dewji.
Simba hii.
Yes.
Simba hii.
Hii Simba hii.
Tajiri wao ameniomba kupiga picha na mimi na hajanitoa hata hela.
Nikushukuru sana.
Chebe.
Asante sana.
Kweli?
Chebe.
Mimi nikwambie jambo moja, waandishi wote hapa mliopo hapa wote, Feisal Salum akitambulishwa Simba, Tanzania hakuna maskini tena.
Chebe.
Feisal Salum akitambulishwa Simba, Tanzania maskini hayupo.
Maana yake ni nini?
Ni ngumu sana Feisal Salum kukamilisha dili na Simba. Leo hii tunapozungumza, kama pesa ya kumsajili Feisal Salum wanategemea tone tone, wanategemea wapige ulanguzi, wanategemea digital bakuli, mshahara unakuwaje? Azam pale analipwa bilioni 50. Azam walichangishana kumsajili Feisal Salum, walichangishana?
Hapana.
Walichangishana? Sasa mbona waandishi muwe wa kweli?
Hela si ipo benki Uchebe.
Password imesahaulika.
Ya.
Password imesahaulika. Wakasema mbinu ya kumsajili wapige tone tone. Umenielewa? Haya, wanachangishana na wamewekewa target. Maana usipofikia malengo, umenielewa? Usipofikia malengo maana dili halipo. Mpaka sasa hivi mna taarifa jezi ngapi zimeuzika?
Ni kama ile shughuli imekufa ya jezi.
Imeshakufa. Kama imekufa na dili la Feisal imekufa. Password aliyetakiwa atoe pesa alipe, password imesahaulika. Nini kinachofuata? Hamna usajili tena.
Feisal.
Feisal, ndio maana nimekwambia hivi, Feisal Salum akisajiliwa Simba, Tanzania maskini hayupo.
Wanasema dili wao ambao wanasema dili limekamilika ni wakina nani hawa? Wanatuaminisha bwana Feisal atatambulishwa unyamani akiwemo na Keni hapa.
Nafikiri ni wale wale waliosema Selemani Mwalimu msimu huu atacheza Simba. Wakamwonyesha kwenye skrini, kwenye peji zao, kila shabiki wa Simba alifurahi kwamba tumepata dili lililokamilika. Selemani Mwalimu anaenda kuwaokoa kwa msimu mwingine. Lakini mwisho wa siku leo tunapozungumza, Selemani Mwalimu anafurahia maisha ya Yanga.
Sele Gomes.
Sele Gomes hatari, mwamba
Naona leo lake lile gari lake mmemkabidhi leo.
Anakonda Noah nani Hali ya Anaconda. Bro, gari aliyopewa Selemani Mwalimu. Gari aliyopewa Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Chukua wachezaji wote wa Simba 33. Kikosi cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Paka Dumbia.
Yumo. Baka Dumbia yumo. Umenielewa? Chukua mishahara yao ya kila mwezi msimu mzima. Gari amenunuliwa Selemani Mwalimu peke yake.
Anakonda.
Wewe huoni la? Huoni la? Sasa Anaconda hizi za kawaida ambazo watu wamezoea. New model ile.
Hatari kweli kweli.
Na hisi Tanzania anaweza kawa wawili.
Yeye na nani?
Yeye na mtoto wake GSM. Wawili. Wawili.
Kwa maisha ya Yanga ni mazuri.
Hey, mwenyewe kwanza na enjoy kuwa Yanga.
Wewe Uchebe.
Mimi Uchebe Yanga na enjoy. Umenielewa? Ukitaka ufurahi maisha, ishi na bilionea.
Tajiri.
Ishi na mtu ambaye hana hapotezi kumbukumbu.
Kwamba kuna mtu anapoteza kumbukumbu.
Umenielewa? Ndio.
Nani tena?
Aliyesahau hela benki.
Si mzigo upo benki ndio unaomchomoa.
Amesahau password. Mzigo gani hautoki?
Ndio maana Fei imekuwa ngoma ngumu.
Sasa anaendaje? Bosi anapeleka maelezo, subiri nashughulikia password yangu aliniu. Anafanya pin reset.
Kurenew kadi ya benki itachukua muda.
Haya, dirisha la usajili ndio hilo. Aliyesema KPI aliyoseti haijakamilika. Mpaka sasa hivi unajua nikisema KPI si watu ambao tumesoma mambo ya biashara.
Accountants.
Umeelewa? Wanaelewa ninalozungumza KPI. Key Performance Indicator inaonyesha pua. Mpaka sasa hivi hata jezi 30,000 hazijauzika.
Kwa Faisali.
Anasalia Azam. Feisal Salum anasalia Azam.
Kesho bana usije ukaumbuka bana Uchebe bana. Unashuhudia pale karibu Simba Feisal.
Blaza. Simba Ngoja.
Ama unachakuweka?
Ahadi zipo nyingi. Ahadi ziko nyingi.
Ahadi gani unaweka?
Umeelewa? Zipo nyingi. Feisal Salum akitambulishwa Simba.
Hapo hapa. Feisal
Salum akitambulishwa Simba. Namuita Kisugu, namuita mchungaji wa Simba, namuita mzee wa kujichora yule wa Simba. Umenielewa? Na muita Mandala, nina ekari 10 za miti kule Ludewa. Na wanachukua ekari 5, ekari 5 nibaki nazo mimi.
Uchebe.
Nasema hivi, Feisal Salum akitambulishwa Simba. Feisal Salum akitambulishwa Simba. Na msimu huu akicheza Simba. Umenielewa? Nina ekari 10 za miti Ludewa. Ninachukua ekari 5 mimi, ekari 5 nampa Kisugu, nampa Mandala, mzee wa kujichora, namuita mchungaji wa Simba. Wao enjoy maisha. Niwe kama sehemu ya party ya GSM. Umenielewa? Niwape sehemu ya utajiri waishi.
Uhakika unao bana, Feisal haendi popote.
Blaza, ni ngumu sana. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ila sio Feisal Salum kwenda Simba.
Ni rahisi
ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, lakini sio Feisal Salum kwenda wapi? Go. Sasa hivi ukiwekewa hapa moto wa gesi wakakwambia utesi kwa kidole, ni rahisi sana kuliko Feisal Salum kwenda Simba.
Wanasema ndo mchezaji wao wa kujifariji bana, msidirisha
Blaza. Yani wanakwambia hivi, mfumbo mfumbie mjinga mwelewa anafumbua.
Maana yake nini sasa mchezo?
Hiyo misemo labda wapewe mashabiki wa Simba ambao waliambiwa mambo mbumbu. Ila mimi Uchebe Yanga na wana Yanga wenzangu tunaojua michezo, huwezi ukatuaminisha Feisal Salum kwenda Simba Hiyo biashara kwanza, mbona Simba tu wakimchukua Feisal Salum, Yanga hatuna sababu ya kuendelea kushindana kwenye ligi.
hata kidogo.
Simba apewe ubingwa
basi,
kwamba
wamemaliza.
Wakichukua wakifanikiwa
kwa Feisal Salum Yanga hata tungecheza tushinde yani beaten msimu huu Simba awe bingwa.
Simba bingwa. Simba bingwa. Naomba urudie kwamba Simba wakimchukua tu Feisal
Salum, Simba awe bingwa.
Yeye wakifanikiwa.
Naiomba hata bodi ya ligi na TFF. Simba wakimchukua Feisal Salum wakamtambulisha na akacheza Simba Akavaa jezi ya Simba.
bingwa.
Wampe ubingwa wa Simba.
Na wewe mwenyewe uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari.
Kikosi cha Simba kitakuwa kinatisha ama ni nini?
Inakuwa hatari.
Kikosi cha Simba
Watakuwa wametambulisha bonge ya utambulisho bora. Tutakuwa yani kwanza kila mtu atakuwa anaizungumza Simba.
Na timu yao itakuwa tishio.
Tishio, hatari. Hatari. Hakuna mtu atakayetamani kucheza na Simba.
Endapo ndo wakifanikiwa.
Feisal Salum akienda hakuna timu itakayotamani kukutana na Simba.
Hata nyie Yanga.
Sitatamani. Sitatamani kabisa.
Chebe.
Na kuhakikishia. Blaza, Feisal Salum yuko Simba. Wewe unataka nini? Unataka nini?
Siala bana.
Wewe unataka nini? Ngoja nakuuliza sasa. Feisal Salum yuko pale. Wewe unataka nini?
Bado kuna Clatous Chota Chama.
Chama ndo hamna kitu.
Na Ibrahim Doumbia.
Mashine ya magoli.
Hiyo ndo mashine sasa. Hiyo ndo umetaja.
Ibrahim Doumbia.
Doumbia.
Mtu kweli kweli.
Simba ana Feisal Salum, ana Doumbia. Siendi. Sipeleki timu.
Mbona kama unapaka mafuta kwa mgongo?
Sipeleki timu. Simba ina Doumbia, ina Feisal Salum, sipeleki timu. Sipeleki. Mwenyewe niko tayari kwenda kushawishi uongozi. Hii mechi tusicheze.
Osimhen ndani.
Tusikubali. We. Nani niambie hapa Tanzania mshambuliaji anayeweza kufikia kiwango cha Doumbia? Niambie. Hapa Tanzania kwenye ligi yetu mshambuliaji gani anaweza kumfikia kiwango cha Doumbia?
Mbona wenyewe wanamkataa mashabiki wa Simba? Wewe nani umkubali?
Nani anakataa?
Mashabiki wa Simba wanasema
wametumia vigezo gani vya kumkataa Doumbia?
Anakosa magoli.
Katoka kula na magoli 17. Tuambie kwenye ligi yetu mwenye goli 17 nani? Nani?
Hakuna.
Kaja hapa brother, mimi nikwambie jambo moja, ngoja. Dosa umekuja na kudhibitishia hapa. Na kudhibitishia hapa. Najua Dosa ni mwanachama wa Yanga. Ni shabiki wa Yanga muda mrefu. Umenielewa? Anaipenda Yanga kufa kupona. Lakini kuna wakati tu upepo fulani ulimpitia akaanza kuisifia Simba.
Sasa hivi
Nahisi anaweza karudi. Mimi nakuhakikishia. Ngoja nimwambie. Sio nikasahau point yangu. Dosa uko hapa na kudhibitishia wewe ambaye umeisupport sana Simba. Umenielewa? Kwenye nyakati ngumu Dosa umeinyanyua Simba. Umekuwa sehemu ya kuwatia faraja. Nakwambia hivi, Simba katika usajili wa msimu huu waliowini ni wa Doumbia. Wamepata striker bora. Vilabu vyote 16 kwenye ligi vijifunze. Simba ambao wametulia kufanya usajili wa Doumbia.
Sasa unakubaliana maneno?
Kuna kila sababu kabla hujamwambia Dosa. Kuna kila sababu yule Kylian Mbappe mshambuliaji kutoka wapi? Hispania. Nani? Ufaransa. Umeelewa? Anacheza Madrid. Ajifunze kwa Doumbia nini cha kufanya. Anapokuwepo golini, aone Doumbia anavyofanya na yeye akafanya kule Ulaya. Umeelewa? Tukimchukua Harry Kane wa Bayern Munich tunaweza kaona amefanya makubwa, lakini nafikiri kwa Doumbia.
Sasa mbona kama kakukata jicho?
Kama unakataa, sitaamini kama ni akili yako Dosa. Kama utampinga leo Doumbia hapa, nitaamini Dosa sio yeye.
Dosa wewe kwenye hili unasemaje?
No comment.
Dosa.
No comment. No comment.
Wewe Doumbia unamuonaje?
No comment.
Kwa kidogo tu bwana. Mimi nataka tu neno lako hata moja kuhusiana na Doumbia kama alivyozungumza kuhusiana.
No comment.
Sasa mimi nimekwambia wewe Simba hapo sasa ndio msimu ujao ina Feisal Salum, ina Doumbia. Unapeleka timu yako. Unataka nini?
Hili la Feisal Dosa kwako unasemaje?
Singano.
Nataka tu kidogo dakika moja la Feisal Salum.
Feisal ni mchezaji mkubwa. Ni mchezaji mwenye kiwango bora sana kwenye nchi yetu. Lakini mchezaji ambaye anaweza akacheza kila timu kwenye nchi yetu, lakini pia kwenye bara la Afrika. Feisal kutakiwa na Simba ni inastahiki. Yes. Kariba ya Simba, ukubwa wa Simba na namna standard ambayo Simba ameitengeneza kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema Feisal anacheza Simba msimu ujao kuliko kusema ni rahisi sana Feisal anacheza timu nyingine msimu ujao. Kwa hiyo
naomba urudie kwamba
Kia Mungu.
Singano nikushukuru. Ngoja amalize uchezo tutazungumza.
Ni rahisi.
Mimi binafsi nimesema ni rahisi sana Feisal kucheza Simba msimu ujao. Na sio rahisi sana Feisal kucheza timu nyingine isipokuwa Simba msimu ujao.
Maana yake deal done Feisal na Simba.
Wewe unasema. Ila mimi nazungumzia kirahisi.
Naomba nikuulize Dosa.
Ila muda na saa utakapokuwa umefika, utakapokuwa umetamatika, basi maneno ya Uchebe yatafahamika, lakini pia na mtazamo wangu pia utafahamika nani alikuwa yuko right. Nashukuru sana.
Dosa. Kwenye umiliki wa huyu mchezaji Feisal Salum, kati ya Azam na Simba, unaona yupi ni rahisi?
Yupi? Kati ya Azam
Na Simba.
Simba ndiyo timu pekee kwenye nchi yetu hii kuwa na mtu mwenye hela kuliko mtu mwingine yoyote.
Simba.
Kwa hiyo wakiamua kufanya wanafanya, wakiamua kutaka watafanya.
Simba. Simba.
Kwa hiyo tusubiri tu muda ufike.
Nakuuliza Simba.
Yes.
Simba.
Simba ina Mo Dewji.
Simba hii.
Yes.
Simba hii.
Hii Simba hii.
Tajiri wao ameniomba kupiga picha na mimi na hajanitoa hata hela.
Nikushukuru sana.
Uchebe.
Asante sana.
Kweli?
Uchebe. Hapo tumeweka nukta. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inarejea. Yanga mna kauli yenu mwakani tena. Huu ndio msimu ambao mwakani tena mechi kwanza mpo Ruangwa dhidi ya Namungo.
Oh, ni mechi moja ngumu sana, ni mechi ambayo inahitaji mipango mikakati, sio ya kuendea imradi umeenda. Namungo ukimwangalia kwenye karatasi unaweza kuona ni timu moja nyepesi sana, lakini ukienda kwenye pitch ndio timu pekee ambayo imekuwa inaleta usumbufu hasa tunapokutana nayo. Kama utakumbuka msimu uliopita tumeenda Namungo pale Ruangwa, tulipata goli moja. Ile goli lilileta kelele sana, mara tumebebwa, mara tumekuwa nini na nini na nini na nini, maneno yalikuwa ni mengi, kwa sababu ni moja ya timu bora, timu ambayo ipo kwenye kiwango bora kwenye ushindani, na ni timu ambayo wewe inathubutu, huwa haiogopi, huwa haiogopi timu yoyote kwenye ligi yetu. So mimi niseme jambo moja, tunaenda kukutana na mchezo mwingine bora, mchezo ambao unaenda kutufungulia safari ya mafanikio kwenye ligi. Sasa ni wakati wa kutazama mwalimu wetu anaenda kufanya kitu gani, wachezaji wetu wamejipanga vipi kuhusiana na huu mchezo. Even if wametoka kwenye mechi ngumu, wanaenda kukutana tena na mechi ngumu. Kwa nini nazungumza hivyo? Namungo sasa hivi wamefanya usajili pia. Pale walipokuwa naona kuna mapungufu, wameenda kufanya maboresho. Na wameenda kufanya maboresho, mechi ya kwanza tunakutana nayo. Maana hiyo mechi sio ya kawaida. Inahitaji kung'ata meno kweli kweli. Na hii mechi kama unavyojua hatuchezi na Namungo peke yake. Vita ni nzito. Inahitaji sisi wanayanga pia kujitoa kwa sala, kwa dua. Kama wewe unaweza kufanya vitu vyako unavyoweza kusupport kuhakikisha Yanga ipate matokeo, panahitajika pia. Ile ardhi ya Lindi sio nyepesi. Ule uwanja haujawahi kuwa mwepesi kwetu. Umekuwa na changamoto. Tukipata matokeo ni 1, 2, 1 lazima. Umenielewa? Ni mechi ambayo sisi watu tunajivunia wakija kwetu, ila tukienda kwao huwa kunakuwa na vigingi. Sasa huu wakati sisi wa kwenda kupambana navyo. Mimi niseme jambo moja, naomba viongozi wa Yanga wawe na utulivu, benchi la ufundi liwe na utulivu, wachezaji pia kuwa na utulivu, ili tuweze kukabili huu mchezo. Otherwise tunaweza tukaenda Ruangwa, tukaenda kwa shangwe, tukarudi na machozi. Na sitaombei tuende kwa furaha, turudi na machozi. Natamani tumeenda na furaha, turudi na furaha hiyo. Naamini usajili tuliofanya msimu huu, sina shaka niseme viongozi wetu wamebalance timu. Kuna maingizo ya kigeni na maingizo ya nyumbani. Nategemea sana, haya ni maoni yangu na mategemeo na mtazamo wangu. Wakina Eric Mwijage, wakina nani wale hawa tuliotoa Mashujaa, umenielewa? Kina Miambo, kina nani. Hii ndio wakati wao wa kuonyesha ukubwa. Vile viwanja wameshavizoea, wameshacheza sio mara moja au mara mbili. Kwa hiyo kama tunaweza tukawatumia hawa, naamini ushindi unakuwa ni lazima. Ushindi utakuwa ni lazima. Hawa wageni waje kutusaidia.
Mpaka tutengeneze kwanza pattern, wajue mazingira. Gari likiwaka tutachanganya huko mbele. Sasa hivi mimi sitajaji Yanga imecheza vibaya, imecheza vizuri, cha msingi pointi ngapi? Icheze vizuri, icheze vibaya, pointi ngapi? Tucheze vizuri hatujapata pointi tatu ni sawa, work done equal to zero. Umenielewa? Tucheze vibaya tupate pointi tatu, hiyo ndo kazi yenyewe. Kwa hakuna mtu, tusije tukaingia kwenye ubaridi wa Yanga. Baada ya mechi ikiwezekana timu imecheza chini ya kiwango, tumepata alama tatu, mtu anaanza kusema Yanga mbovu, Yanga haina kiwango bora, si nini? Hiyo hatuhitaji. Lengo letu ni moja tu, alama tatu ndio ambazo zitakazotufikisha kwenye ahadi, kwenye nchi ya ahadi. Ubingwa wetu tunategemea alama tatu. Kwa hiyo swala la kucheza ni jingine na swala la alama tatu ni jingine. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wangu uweze kutulie, usianze kusikiliza chokochoko za huko na huko. Mchambuzi kasema nini, mwandishi kaandika nini, hayo mambo mengine achana nayo. Sisi twende kwenye pichi tutafute pointi tatu.
Chebe, tuweke nukta. Nadhani tumezungumza mengi ndugu yangu, inatosha.
Mimi nashukuru kama mmeridhika.